Na yeye anaweza kujibu hayo machozi. Ngoja nikwambie, siku moja Biblia inasema kuna mwanamke mmoja alikuwa yuko na uchungu moyoni mwake, amebeba uchungu kwa sababu huyu mama alikuwa ni mjane. Kama alikuwa ni mjane, alikuwa amepoteza mume wake, amepoteza watoto wake. Akiwa amepoteza watoto wake, amebaki mtoto mmoja tu. Mwambie jirani yako, uchungu anayeweza kuondoa ni Yesu. Na nakwambia mchana wa leo, uchungu wako auondoe Yesu. Uchungu wako auondoe Yesu. Yesu wakati anatembea, Biblia inasema wakati anakwenda kwenye mji wa Naini, akiwa anaenda, alipofika kwenye lango la mji akakutana na msafara uliobeba maiti kwenda kuzika. Mama mjane analia akikumbuka mume wake, akikumbuka vingine alivyopoteza, na yule mtoto wa pekee na mwenyewe anaondoka akiwa na machozi mazito. Kwa nikwambie, wakati wa matatizo kuna watu watamani waondoke kwako haraka kwa sababu wana kazi za kufanya. Wakati yule mama akiwa analia, amepoteza matumaini, anasema nakwenda kuzika mtoto na nitabaki peke yangu. Wakati uko kwenye lango la mji, wamebeba maiti ya yule mtoto wakipeleka kuzika. Maandiko nasema Yesu alipofika kwenye lile lango la mji, akausimamisha ule msafara wa kwenda kwenye mazishi, akasema hapa hatazikwa mtu hapa. Na wewe mama, uchungu wako na kwenda kuondoa na machozi yako unayafuta. Na mimi nasema kuna mambo ambayo yameharibika kwa sababu ya uchungu ulio nao. Natangaza mchana wa leo, Yesu yupo kwenye lango, aseme na moyo wako, aseme na maisha yako, aguse maisha yako. Wakati wewe unalia, yeye ameandaa kicheko. Wakati unaona msiba, yeye haoni msiba, yeye anaona furaha. Yule mama akiwa kwenye lile lango la mji akiwa analia, maandiko yanasema Yesu akamwambia, je, vijana simama. Waliposimama, mama analia. Yesu akasema, wewe kijana nyenyuka, uondoke kwenye jeneza. Yuko Yesu peke yake anaweza kubadilisha msafara wa mazishi na kuwa furaha. Ni Yesu peke yake anaweza kubadilisha watu kwenda makaburini na kurudi nyumbani wanafurahi. Maandiko yanasema yule mtoto akanyanyuka, Yesu akamwinua. Alipoinuka, Biblia inasema akamwambia, we mtoto, kamshike mkono mama yako. Ayayayayayaya, aliyekufa leo anaenda kumshika mkono mama yake. Aliyekuwa anaenda kaburini anakwenda kushika mkono wa mtu. Nasema hivi,